Rais William Ruto amesema wanaohujumu juhudi za serikali hawatafanikiwa kutatiza ufanisi wa taifa hili.
Akiongea katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya kuzindua miradi ya maendeleo katika siku ya pili ya ziara yake rasmi ya siku 3 eneo la North Rift, Rais Ruto alisema serikali yake imelielekeza taifa hili kwenye mkondo wa maendeleo, hali inayobainishwa na uthabiti wa uchumi wake pamoja na mageuzi katika huduma ya afya na sekta za elimu, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wycliffe Oketch.
Kiongozi wa taifa aliendeleza ziara yake eneo la North Rift hii leo akizindua na kukagua miradi ya maendeleo kaunti ya Uasin Gishu, ikiwemo taasisi ya utoaji mafunzo ya kiufundi ya Ngeria pamoja na kukagua ujenzi unaoendelea wa bwawa la Kimuri katika eneo bunge la Kapseret. Rais pia alizindua mradi wa usambazaji umeme katika kijiji cha Cheboror kilichoko Kesses, mradi unaonuiwa kuunganisha makazi 316 kwenye mtandao wa kitaifa.
Target yetu kwa miaka 3 ijayo ni kuunganisha wananchi milioni 1 wengine wapya katika huduma ya stima kila sehemu ya taifa letu la Kenya.
Rais Ruto aliyeandamana na naibu rais Profesa Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine serikalini, baadaye alihutubia umati akitumia fursa hiyo kuwaonya wakosoaji wa serikali wanaofanya juhudi za kulemaza serikali kwamba hawatafaulu.
Hawa watu wasituletee, and we will not allow them to destroy our country. We will not allow them to spread rumors and falsehood and propaganda against the progress of our nation.
Nimeona wengine wako ng'ambo wanaambia watu msijiandikishe Taifa Care, ati hamna haja na manyumba ya housing, na mwenye anaandika haya kwa mitandao ako ng'ambo anakula minofu. Kwa hivyo wewe rais, tafadhali sikiza sauti ya mwananchi hapa kwa ground. Wale wanapiga kelele katika mitandao, tafadhali ziba masikio yako.
Na vile rais amesema tufanye maendeleo, tuwachane na fitina na mambo ingine. Ni wangapi wananiambia mimi nikiwa deputy president nisaidie rais katika hiyo kazi?
Rais Ruto alisema serikali yake imefanikiwa kuimarisha uchumi mbali na kuleta mageuzi mengine katika sekta muhimu kama vile huduma ya afya, elimu na utoshelevu wa chakula.
Wale ambao walikuwa na taswishi kama hiyo program yetu ya Taifa Care itafanya kazi, ushuhuda ya ile kazi Taifa Care imefanya imeonekana katika Kenya hii.
Rais Ruto alikariri kwamba ukuaji wa taifa hili unategemea umoja, huku akitoa changamoto kwa viongozi kuunga mkono ajenda ya maendeleo ya serikali.
Viongozi wale ambao katika vichwa vyenu mnafikiri ya kwamba mtatenganisha Kenya, muendeshe siasa ya chuki na migawanyiko, mimi nataka niwaambie you will fail and you will fail miserably.
Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Wycliffe.